Nyingine haifanyi kazi na hii pia kuna inashuka sauti. Niongezee sauti mic ambayo naongea nayo. Ongeza sauti mic ambayo naongea nayo. Niweze kumleta Barnaba. Barnaba karibu sana, Barnaba karibu sana. Watu wako kama wote, lakini kupitia Binti wa Star watu wengi wamekuja. Natumaini jamani, Barnaba yuko kwenye banda pale, amsio asilia. Anauza dawa za mikunyanzi pale. Kwa wale wenye mikunyanzi usoni, kwa watu wenye sura kama imepigwa bomu pale unapata tiba nzuri. Barnaba, karibu sana Ushoravu na mashabiki wako.
Kina dada mpo? Mambo. Shout out to everybody for coming. This is Barnaba Boy Classic. Mimi nimefurahi sana. Piga kelele kwa Zamaradi eh? Binafsi nimesema kina mama kwa sababu nimefurahishwa sana. Kuna biashara nyingi zinaendelea, nimeona mabanda kina mama ntilie, wakina mama waliweka nguo zao, kina dada wanaoshona, wanauza juisi, wanauza pilipili. Hii ni ishara kabisa kama kina mama ni nguvu kazi ya taifa. Kina mama piga kelele. Ninaamini kabisa huu ni mwanzo mzuri mwaka huu. Serikali imetuona, si ndio eh? Wadau mbalimbali wametuona, mwakani tutakuwa tuna nguvu, si ndio eh? Wasanii tuko hapa tukiunga mkono harakati na tukiamini ni fursa na sehemu ya kukuza upato katika uchumi wetu wa nchi, si ndio eh? Lakini tumekuja hapa kuwaburudisha, kuwafurahisha. Mimi leo nauza msio asilia pale, wale wenye makunyanzi, ngozi zimetoboka kama wamepigwa mabomu kama alivyosema ndugu yangu, si ndio eh? Kina mama mnaokaribia kuolewa, mambo ya mapumba kama zamani siku hizi hamna, si ndio eh? Unapigwa scrub ya asilia na unarudi kuwa vizuri. Nawapenda sana. Mnataka tuimbe? Tuimbe kidogo? DJ una lolote? Mikono juu kina mama eh? Sijasikia, sijasikia, sijasikia. Mikono juu, mikono juu. Eti yaga. Tunaimba wote, si ndio? Moja, mbili, wote niwasikie. Niliye nena. Kwa nini nipashe? Uliniacha chochoro apilaya eti penzi kiberiti siwezi kumsaliti. Yes, sabuni mie jiki, mie jiki. Hara hara DJ, hara hara DJ. Nawapenda sana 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 kina mama safi. Tuendelee kupambana, tuendelee kusaba. Sasa banda yangu kule nitakuta vikopo vimeibiwa. Asante sana.
Bwana anaitwa Barnaba Boy. Shangwe moja kwa Barnaba yake. Barnaba, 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 Barnaba anashuka kwenye stage, anashuka kwenye stage, lakini kwa sababu tunaamini kila mtu anakuja ndani na mchango kuona kitu gani ambacho kimefanyika kupitia Binti wa Star 2020 ikiwa Sabasaba Day, kilele cha Sabasaba kila mwaka maadhimisho yanafanyika ndani ya viwanja vya Sabasaba. Okay. Okay, wewe ni Bibi Sabah Salum Chacha, kwa wale ambao wapenzi wa nyimbo zake nyingi sana, nyimbo zipo sana. Kuna nyimbo kadha wa kadha, Mlango wa Mungu. Watu wa ulinzi tunaomba kidogo jamani, hapa mbele kwenye banda la Sege Step tunaomba nafasi, na hapa mbele pia
Anko salama
piga sababu ya viazi mama, pesa upatu
Alhamdulillah.
heli,
Heri bashasha.
miguu ya kuku mama kachechele mama, unapenda
leo biashara inaenda.
Kama unavyoona tuko golini, Sterling mwenyewe Mama Nyamiti ametulia leo.
hivi mtu anataka utalii. Okay, tafadhali tafadhali, kwa niaba kubwa kabisa nakuomba sasa, watu wa Sege Step hapo, naomba sasa niletee bibie Sabah
Wewe mama Nyamiti, mambo? Ah, mtoto mama salama heli, nijisaulisha
Ndio.
Salum Muchatu kwenye
kwema kabisa.
Alhamdulillah.
stage.
Bwana, hivi vitu hivi hebu mwenyewe nataka unielezee leo. Mimi ni wa kwanza kuelezewa na wewe.
Bibi Sabah Salum Muchatu kwenye stage.
Nina msio asilia.
Nafurahi kukuona nikiwa kama presenter
Huu msio asilia ni kama mask au scrub ya kisasa au ya kiasili.
nilifanya vipindi na maudhui haya.
Watu wa Tanga kwa wanaita msandare. Sisi tunaita msio asilia, mti wa msandare.
Acheni nijivune.
Mti ambao umepondwa vizuri ndio imetokea kitu kama hichi.
Tafadhali naomba watu wa usalama kidogo mtuletee Bibi Sabah.
Ya vizuri. Lakini kazi yake inatoa rashes, vipele, mafuta, uso ulioharibika, kama una vijidudu usoni, na unarudi kuwa smart, smooth kabisa.
Watu wa usalama tunaomba mtuletee Bibi Sabah. Panda mti, panda mti, burudani kwenda mbele. La taarabu kujua kuimba hujui, usijitafune kama vile ndugu yangu na kifafa, tulia.
Hasa kwa watu ambao wameathirika na maklim, wagonjwa wa ngozi, inasaidia sana na sio bei.
Kikopo kidogo ni shilingi 15,000, kinakaa miezi miwili na siku kadhaa.
Kwetu leo, raha kwetu leo.
Hichi kikubwa ni 30, miezi mitatu na kuendelea.
Kiroboto umenipeleka nyumbani Kiroboto.
Na tuko hapa Sabasaba, lakini ukinunua kikopo chetu hichi nyuma tuna details, kuna namba za simu, namna kupatikana, kwa sababu tunatengenezaga saa zingine kwa oda.
Umebaki dread kama yule mtoto mwenye utapiamlo Kiroboto.
Lakini pia unaweza ukatupigia simu ukaja tukakusinga nyumbani kwako.
Tafadhali naomba mniletee DJ Saba.
Yaani yuko mtu ambaye anaweza kuja mpaka nyumbani anakusinga.
Tunaomba nafasi, tunaomba nafasi. Hapa jamani anapita yule mtu.
Kuna mwingine anakaribia kuolewa, ana kitchen party, tunakusinga mwili mzima.
Yule mtu anapita hapa dadangu mlokaa. Anapita huyu hapo nyuma.
Kama ni bibi harusi unakuwa mpya kabisa. Bwana akikuona unakuwa shapta shapta.
Tunaomba utuletee DJ Saba
We.
Sio na mama
tupate burudani moja televisheni sana.
Namuona mama mtu naona anatumia hivi vitu.
Ananunua ng'ombe ya zeki
Ndio natumia.
Unazidi kunawili.
maini.
malkia kabisa.
Kama una miaka 16 hivi.
Anapanda kwenye stage mamangu mpenzi.
Msio asilia.
Sema ndo Maria yani.
Amepanda na Mheshimiwa MP waziri CCM iliyo bwana.
Kumbe kwa hiyo ndio shughuli yake. Lakini leo sisi tuko hapa kama mabalozi, ni biashara ya mama yetu Nyamiti. Sisi tumekuja kusupport
Mashaallah.
Lakini
Mama uko malesh.
na namna ya kuonyesha kama
Piere, njoo kwa
ni ujazo
kina mama ni watu wa kuungwa mkono.
utumbuize.
mwingi, ujazo mdogo.
I'm a two celebrate people that are loving my music, lakini shit coming there ku support harakati za Zamaradi, ku support kwa kila kitu kinachoendelea hapa Sabasaba.
Okay, sawa. Mko tayari Mwasaba?
Hichi kitu kimefanyika afu ni kitu ni kikubwa sana ambacho hakijawahi kufanyika na kitu cha sababu, kwa sababu mwaka uliopita wote tulikuwa tunaona wanyama, sasa hivi tunaona wasanii ambao wamekuwa kama kivutio kwetu na watu wengi sana wameitika.
Kelele moja kwa Sabaki. Pigie Sabaki karibu hapa
Unadhani kwa nini hiki sio uendelevu?
Hii mwendelezo, ni mwendelezo. Kama sisi tulikuwa tunapatikana Mwenge pale. Huu msio ulikuwa unapatikana Mwenge, lakini kupitia Zamaradi TV na Sabasaba na banda la Zamaradi tumepata fursa kuja kuleta msio na of course tumeuza, watu wengi wanatoa majibu mazuri, watu wengi wamefarijika, feedback ni nzuri, watu wanapendeza, watu wanarudi wanahitaji vikopo vinakuwa vingi. Zamani tulikuwa tunatengeneza vikopo 10, 20, sasa hivi mpaka vikopo 40, 30. Na tunafikiria kabisa, Mheshimiwa Rais alisema serikali ya viwanda, sisi hichi ni kiwanda, Mama Nyamiti kafungua hichi ni kiwanda. Kwa hiyo tunaamini we believe in everything is going to be okay. Tunaamini ni kiwanda, tunaamini ni ajira ambayo itafua watu wengi. Kuna vijana wengi wako hapa wanafanya kazi, tukiwezekana tupeleke mikoani, nchi za nje hapo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie na mwakani itakuwa kubwa zaidi. Tunafurahi.
Bwana, naona pia watu waliokufa pia leo wamewekwa kama sehemu ya kumbukumbu, lakini hajawekwa vile watu walivyozaniwa. Mpaka sasa hivi mabango yote yashatupwa. Naonekana hichi kitu kimewekwa kama sample kisaminiwi. Why?
Hiyo sasa kulizungumzia sana alinihusu. Sijajua kwa sababu mimi nimekuja kama boss, sijajua nini kinaendelea au principles hapa ni nini. What I believe na mimi tumekuja kusupport harakati. Kwa kwenye harakati nyingine hutakiwi kukosoa sana. Yeah.
Bwana, tumeona sasa unapiga back to back, hatujakuzoea kwenye ngoma zako. Yaani unaachia, unaachia, unaachia. Kwa nini sasa?
Mambo ni mazuri, watu watulie, mambo ni mazuri. Mambo mengi yatakuja kwa mazuri. Yaani watu wasijali, mambo ni mazuri. Sihitaji kusema mambo mengi lakini vitu vizuri vinakuja.
Bwana, wanasema Barnaba siku hizi bwana kanawili. Barnaba kanenepa.
Msiwa baba, rangi msiwa hiyo. Kula na kula vizuri, naishi vizuri, na hela na kila kitu, mke mzuri, sina shida.
Una mke?
Mke mzuri.
Sasa hivi.
Muda mrefu tu, sema watu hawajui. Kwa hiyo sina shida.
Kwa nini mpenzi wako uje kumposti mama yetu?
Haya wahusu, watu wanasema nipost naye haoni Instagram, lakini hayahusu.
Lakini kwa siku moja nishie
Good music, watu waendelee kufuatilia mambo mazuri, mama anaendelea. I'm a two gentleman, I own myself. Kuna vitu siwezi kumwambia mtu asione, lakini mama wanamuona, wanajua.
Mke wangu vipi kwani una matatizo gani? Una matatizo gani?
Anayejitia on ni kiziwi au kipofu. Lakini najua wanaona. Alafu haya hayahusu sana maisha yetu.
Come next time. Next time, my dear,
Wao wafuatilie vitu vingine.
kuna comment moja nilipita nayo, wewe pia uli comment pa.
next time. Okay.
Mambo ni msio asilia.
Ilikuwaje?
Mambo ni msio asilia.
Barnaba nimwambia kupigia hapo.
Bwana Barnaba.
Kikopo 30,000, kidogo 15,000.
Next time.
Bwana, wanasemaje? Bwana wewe hujai kumposti hata siku moja. Yeye ndo kazi kukuposti wewe.
Haya tusaidie kwa sababu mimi kila siku nampost mke wangu.
Tunaomba Sabah ana nyimbo nyingi.
Sasa alafu haya hajaleta sana hapa leo. Yalileta hapa leo kuja kuambia mimi na mpenzi wangu tumekuja hapa kuonyesha kuna msio asilia.
Yaani DJ Sabah akapewa kati patoka sasa.
Mambo ya mtu mpenzi si mpenzi, hata sisimizwa na wapenzi. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kuwaonesha tulichonacho kama mabalozi. Mengine hayahusu.
Kitu gani kipya tusubiri kwa Barnaba 2020?
Mambo mazuri sana yanakuja, mambo mazuri. Hizi ndo wakati tumeanza nazo, mambo mazuri yanakuja, utaamini. Utaamini, vitu ni vingi. Vitu ni vingi sana, utaamini.
Tupe surprise kidogo.
Surprise yani usije ukashangaa msio asili yenyewe anza kukuta tunafungua kiwanda soon. Lakini pia kuna album ya Barnaba, kuna mambo mengi sasa kuzungumzia, siko tayari kuzungumzia mambo ya nitazungumzia.
Bwana, nilisikia Lea the Boss ana kitu.
Mambo yakiwa vizuri nitazungumzia. Sasa mambo yakiwa vizuri nitazungumzia.
Ana kitu kipo wapi? Mbona sioni hapo? Kabisa.
Kabisa.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Au sio?
Leo tuko kwa ajili ya msio asilia, sio kwa ajili ya mambo mengine tu.
Kwa bwana, so mama yetu mambo
Asante sana.
Asante sana.
leo limeisha.
Asante sana baba.
Wewe ya ofa hamna.
Asante ofa na baba.
Wateja waje kwa wingi, kama bado hawajafika waje wafike Sabasaba, msio asilia zinapatikana hapa. Wafike kwa wingi na waamiminike. Next time tupata sisi tutaongea mambo mengine.
Hailo sawa.
Sawa, haina shida mzee.
Bwana, kama nimemaliza hivi naitwa Oscar Robo Suti Mtumbaa. Nimemaliza na Barnaba hivi, pia katupa surprise leo, kamtaja Rea hadharani. Mama watoto kipenzi. Nimemaliza, endelea kusubscribe na kucomment Bongo Trendy TV.
Kwa burudani safi kama hivi, au sio? Hivyo.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trending TV? Mimi naitwa Daya, nipo maeneo ya viwanja Sabasaba. Tunajua kwamba kila mwaka ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 tunakuwa tunaadhimisha maadhimisho ya Sabasaba Days. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti sana kwa sababu wasanii wengi sana wamefika viwanja hivi kwa kuonyesha bidhaa zao mbalimbali. Na leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa, tunaona on stage ameshuka Barnaba na waenzi mziki wa zamani. Kwa hiyo Sabasaba mwaka huu imekuwa tofauti sana kwa sababu tumezoea kuona wanyama, lakini safari hii wasanii kama wote wameshuka hapa. Alikuwa Harmonize na pamoja na Ibra, lakini bado tunaendelea kupata show kali sana. Sasa kupata habari moto moto, endelea kufuata Bongo Trending TV. Chao. Tuendelee kufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.